Isifike hapo. Ahai, isifike hapo. Nimeona wengine wakisema wakiweza pata mama yao wanaenda kwa ile church ya Kanyari, anaweza mtandika. Unajua hii inatokana na nini, guys? Hii inatokana na nini? Ebu watch in that video. Just watch that short video pale and then from there tuendelee. Hiyo hiyo sasa the viral video I was telling you about. Oneni Marion and anafanya hii kitu ni kama amezoea. What? What, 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 what? Wengine wamemlinganisha na that lady pale kwa Biblia. We kwa maoni yako unaona aje? Hey. 'Cause we itabidi mmezoea. Mumejionea, that is Marion Naipei and Kanyari. Na pale mnaona ile kitu wanafanya pale, wana anoint washirika. So hii ni kitu yenye imeleta a lot of reaction, yani mixed reaction kwa mtandao, and everyone ako like, how comes this lady wameonana tu juzi na Kanyari, like hata mwezi moja ijaisha, like miezi 2 hata ijaisha, but ashapewa cheo ya kuanoint. Like, how clean is she? But pia nimeona watu wengine, kuna watu pia hawako sana na hiyo kitu, 'cause remember pale kwa Bible kuna this lady mwenye alipaka Yesu mafuta, na alikuwa malaya ya alikuwa malaya, so hivyo ndo wanasema and so wanasema wanafananisha Marion Naipei na that lady, so wengi wao hawaoni kuwa big issue. Pia nimeona wengine wakisema wale washirika wa ile kanisa ya Kanyari hukuwa brainwashed na huenda hawatumiangi smartphones, 'cause tell me why hizi vitu zote wanaona vitu zinaendelea kwa mtandao but wako bado wanaenda kwa ile church. Ama pia nimeona huyu mtu anasema this comment ikisema that maybe these people wanakuwa brainwashed and wanaambiwa vile like mtandao ni mbaya, haupasi sijui kufanya nini ndo wasione vitu kama hizi, 'cause mimi for me, wacha nisiongee 'cause ninajua mtanitupia mawe, but for me, hey, we Kanyari na vituko, Kanyari wa vituko. Huu mwanaume atatuonyesha maneno kwa hii mtandao. Unajua ninapiga hesabu hata kama mnafananisha Marion na huyo that lady wa Biblia. Ai, hii this is too much bwana. Juzi tu ameshapewa cheo ya kuanoint watu and wako very comfortable by the way and serious. Ebu, what do you think? Kama ingekuwa ni wewe, ungekubali hizi vitu zote? Ungekubali Marion Naipei akuje, eh? Umweke hivi miguu zako, you know? Na nimeona pia watu, ai, you Kenyans bwana, sometimes muspare ribs za watu. Ati nimeona wengine wakisema hiyo ni salad anapakwa, ni mafuta ya kupika, hope si anointing. Enyewe kwa hiyo mtandao unataka mtu ambaye like ako strong. 'Cause kama Kanyari angekuwa ule mtu mweak angefaulu. Imagine hizo maneno zote watu wanamwambia, but ye hata ashughuliki na wao, ye ashughuliki, anapiga tu mambo zake. We Kanyari na Marion mtatuonyesha maneno kwa hii mtandao kwa sasa ni juzi tu mlikuwa mnaitana paka za msituni, kidogo kidogo mmerudiana, kidogo kidogo ndio nyinyi mnapikia kwa msitu, paka za msituni zimerudiana tena kidogo kidogo, mko pale mnapiga anointing. We Kwani Kanyari anampea pesa ngapi? Analipwa pesa ngapi? Kwa hata yeye ni kama alipenda ile church ama alipenda vile alipewa zile 50K, alipenda vile pesa ina flow.
Haizi toka pale liwe liwalo, hata muongee mseme nini. Hmm? We sitaki kuingililia kanisa sana cause wacha niwaambie kitu moja about kanisa. Usiwahi ingililia kanisa, we ingililia watu wenyewe. Kanisa ni ya Mungu, yeah. As long as imeshaundwa na ni church, hiyo ni temple ya Mungu na tunapaswa tuipe heshima. But sisi wale watu ambao tunashiriki, wale watu ambao tuna lead watu pale, ndio tunakuanga na shida. Mimi siwezi ongelelea vibaya about church ati niseme, "Oh, wewe unaendanga hii church, oh, amjui kuomba, amjui Mungu." No, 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 no. Kuingililia na kanisa nao siwezi. Wacha nikwambie, your faith hiyo ndio yenye itadetermine kama wewe ni wa Mungu ama ni wa shetani. Kwa unaweza kuwa unashindanga kwa ile church daily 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 daily, but we ni mchafu kabisa, like umechafuka kabisa, hmm? But we ni mchawi, but on Sundays uko kwa kanisa. So your faith hiyo ndio itadetermine kila kitu. Upate mtu mwingine anashindanga kwa nyumba, aendangi kanisa yoyote, but yeye na Mungu wako na connection mzuri sana. So mimi pia I'm like wale watu ambao wanakuwa na hii tabia baadhi ya kuingililia makanisa, mara hawa wanaombanga hivi, mara hawa wanaombanga sanamu, kwa hizo ni vitu zimekuwa zikiendelea. Just stop it. Yes, so kanisa ina shida. Sisi wenye tunashiriki ndo tunakuwa na mauchafu. Unapata mtu ako pale anajifanya like ako holy, bado mtu ni mnyama. Ukimpata akitreat watu yani, mtu anatesa watu na huku anajiita bishop. Yes, so mimi hiyo story ya Marion sijui mnaireact, mnaiona aje? For me na feel like hii kitu wamekimbiza sana, wamepeleka vitu mbio. Ai, hapana. Ah, si ni juzi tu the other day after huyo Marion sijui amemaliza wiki moja kwa hiyo kanisa ya Kanyari, amekuja amesema yeye ndio atakuwa sijui ana lead nini pale kwa hiyo church. Sasa amefikia level hadi ku anoint. Ndio mjue hapa si mchezo. Hapa si mchezo. Nimeona wengine pia wanasema Kanyari like anachezea Mungu. Mm. But what do you think on your side? Wewe kama wewe unaona aje kuhusu hiyo story yote? Kuhusu story ya Marion na Kanyari about anointing washirika kwa hiyo church. Cause mimi kwa maisha yangu sijaiona kitu kama hiyo. By the way, nimeionea tu kwa Kanyari na vituko vituko nimeziona kwa hiyo church ya Kanyari. Vitu zenye unaangalia hivi ndio unajiuliza kweli hii ni kanisa ama ni nini? There was a time alikuwa anakulia kwa hii nini, nasahau jina bwana guy, hii pastor yenye uwekeleanga Biblia akisoma ama hata priest. Mtaniambia pale kwa comment section, but there was a time alikuwa anakula hapo church ikiwa imeshika. Maybe pale kuna mtu ana fast, ako on fasting na wewe unakuja kukula na food hapo unajiita pastor. What is that? Sijaongea vibaya. Sijaongea vibaya by the way. Kila mtu kuwa na uzuri wake na ubaya. Kwa upande wa kukuwa baba, she's a responsible and a nice dad. Siwezi ongea vibaya but ikifika ni side ya church. Anyways, let me know what you think and let's meet.